بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye malengo ya Uislamu upande wa suluki na upande wa taalim, fi wadai Ramadhan, katika kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallahi, waja wa Mungu, inna shahra Ramadhana kad azama ala rahil. Wanavyuoni waheshimiwa wanatuambia hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeazimia safari. Walam yabqa minhu illa alqalilu, na haikubaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa siku chache. Faman minkum ahsana fihi fa alayhi tamam, yule katika nyinyi ambaye kafanya wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni juu yake kutimiza, akamilishe. Waman farata, na yule aliyekeuka mpaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka hadi hii tuliyofika leo kwenye Ijumaa ya mwisho, falyakhtimhu bilhusna, basi aukhatimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani bilhusna, kwa mema. Walamali bilkhitam, na amali siku zote ni hatima yake. Innamal a'malu bilkhawatimi, amali siku zote hugonga hatima ya mtu. Kwa hivyo ikiwa kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu alikeuka mpaka akapunguza punguza baadhi ya mambo, basi na uhitimishe kwa wema, kwa sababu amali siku zote huzingatiwa hatima. Wala mtu asife moyo kwa naqais zilizopatikana katika funga, na mwingine kuanzia mwanzo akawa ameufunga kisawa sawa kukushinda. Hatima ya jambo Allah ndiye anayejua. Inaweza siku nne zilizobaki zikawa ndio siku za wewe kukidhi amengi yaliyokupita kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazuoni wasema fastaghnimu minhu, ghanimikeni sasa kupitia kwa mwezi wa Ramadhani kwa siku chache zilizobaki. Minal layali liyasirati wal ayyam, kutokamana na hizi siku chache na haya masiku yaliyobakia. Wastaudiuhu amalan saliha, wageni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amali iliyo mzuri. Yashhadu lakum bihi inda almaliki alallam, upate kuwatokea ushuhuda mbele ya mfalme mjuzi. Wawaddiuhu inda firaqihi, wageni mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati wa kutoka kwake. Biazka tahiyatin wa salam, kwa maamkuzi yaliyo mema zaidi na salamu zilizo mzuri zaidi.
Atwambia mmoja katika tungo zake za kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, asema salamu minarrahmani kulli awani, amani itoke kwa Rahmani kila kila wakati, ala khairi shahrin qad madha wa zamani, kwenye mwezi uliobora uliopita na nyakati zilizo bora. Tumepata mwezi mzuri na nyakati zilizo mzuri sana. Salamun ala shahri siyami fa innahu, amani iwe juu ya mwezi, siku za mwezi za funga, hakika huu mwezi amanu minarrahmani kulli amani, ni amani tu kutoka kwa Rahmani kila amani. Ni kweli, ukiangalia mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mbali, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mbali, hata kutoka kwako nyumbani zama za usiku hakulingani na kutoka kwako zama ambazo si za Ramadhani. Ni mwezi wa kisampuli yake, Allahu alamu. Roho huwa makini, wacha kuwa roho makini za Waislamu walazimika na funga, bali roho huwa makini hata za wasiokuwa Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, isipokuwa sokuwa Muislamu sugu, yule ambaye si Muislamu lakini sugu, ndio hapigwi na utaratibu kufinikwa na kiwingu cha Ramadhani. Lakini billahi alaik, hata wasiokuwa Waislamu ambao si sugu, pia kile kiwingu cha utaratibu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kimewapiga. Ndipo ukaona wengi katika wasiokuwa Waislamu kwa ushuhuda, Sheikh, chukua hii maji peleka kwa msikiti, watu wafungule mwadhini. Kamwambia kijana, chukua maji peleka msikitini, watu wafungue mwadhini. Au wasemaje hapo? Kwa nini? Si Muislamu yule. Lakini angalia kile kiwingu cha mwezi mtukufu kimempiga, na amani akawa na akaona ni mwezi wa kuheshimiwa, basi yeye pia akatoa heshima yake. Peleka maji kawapelekee Waislamu wafanye nini? Na mkiletewa maji hata na wasiokuwa Waislamu, chukueni mfungule mwadhini, no problem, usifanye wasiwasi. Mwafumu nini? Ni kwa sababu utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isije asitoka kwa Muislamu maskini ya Mungu mwenyewe kwa utaratibu wake, chukueni maji haya wapelekeni Waislamu, mkataka kuleta zenu hapa, rudi rudi na hapana, sinrudishe, mwache alete tu. Na ukinrudisha omba Mungu nsikuone. Salamun ala shahri siyami, amani iwe juu ya mwezi huu mtukufu wa saumu. Fa innahu amanun min arrahmani kulli amani, mwezi huu ni amani kutoka kwa Rahmani kila amani. La in faniyat ayyamuka alghurru baghtatan, iwapo masiku yako meupe mazuri yameisha kwa haraka hii, kwa haraka hivi. Famal huznu min qabli alayka bifani, lakini huzuni min qalbi, kwenye moyo wangu kwako hazieshi. Ni kweli wale waumini wa kisawasawa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikitiko lako hivi sasa ni kubwa sana kabisa, wanasikitika kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakujua thamani ya mwezi ulivyo. Lakini wengine hata wengine wanakuona ni raha, kwa sababu hivi sasa tuko siku 4 tu tutamaliza karibu. Lakini tunawaambieni siku zote zilizopita ni nyingi kuliko zilizobakia, au sio? Zilizopita ni nyingi kuliko zilizobaki. Zilizobaki ni 4 ama 5, lakini zilizopita ni 25 ama ni 24. Piga dira kwa mahisabu ya hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ya kwamba si kwa Ramadhani tu peke yake, bali siku tulizozicheketeza kwa kuishi ndizo nyingi zilizotupita kuliko siku tulizozibakisha. Kwa hivyo hilo huwa si la furaha, hilo huwa kwa mtu wa kusikitika kwamba je, kuanzia mwezi mwanda Ramadhani mpaka leo nilikamilisha yatakiwao kuhusiana na heshima ya mwezi? Moja. Mbili, amali zote nilizozifanya kwa utaratibu na amani tuliyoipata katika kufunga, je, zimeingia katika mizani ya wema wangu siku ya malipo Ama zimeenda bure. Ndipo ukaona maswahaba huzuni zao zilikuwa nyingi siku hizi, si furaha za kuwa kesho kutwa ni Idi, basi hamna neno, tumefunga alhamdulillah, kesho kutwa tutaingia kwenye malamtana. Si furaha, na kufurahi kwenyewe itakuwa hufurahika kwenye ile ile ada yetu. Twafurahi kesho kutwa Ramadhani utoka, ili turudi kwenye mapenzi yetu na upendo wetu. Upendo wetu sisi ni hapa, na kesho kutwa ni Idi. Tukimaliza Idi hapa, nyumba kwa nyumba, kama tualika ukura, na ukitoka nyumba hii ukiingia nyumba hii, kila nyumba huwa imeshehenesha. Na moyo wako wa upendo wako wa kupenda kula kwa kuisherekea Ramadhani kutoka sana ilele siku ya kwanza, nafsi imezoea kukaa na njaa, nafsi imezoea funga kujizuia, lakini kwa kuwa umbile letu sisi mapenzi yako hapo, hiyo hiyo siku ya kwanza hufunguliwa gea zote, kana kwamba hukutukua funzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila nyumba ungiao chia bao, kila nyumba ungiao hindirani maini. Ikitimia saa 6 ikawa nzichu, hukupanda zikikuyuka tu, hukupanda zikikuyuka, utafuta aktali na nyinginezo katika kutoa magesi ya nini? Watu waliko fikra zao si hapo, watu fikra zao haya zimepita hizo siku 30. Hal taqabbala Allahu minna? Je, Mungu ametutakabalia kula nini? Mungu ametutakabalia? Na hasara si ya kukosa mulo, hasara ni ya kukosa kutakabaliwa ulilolitenda. Na hili ni hakika ndilo, na hili ndilo lililokuwa likiwaliza sana masahaba. Watakuwafunga ndugu zanguni, watakuwafunga kwa lolote analolitenda sahaba, analolitenda sahaba nimelitenda kwa ukamilifu wake, lakini suala liko kwenye je, baada ya kutenda limeingia katika mizani ya kukubaliwa? Waislamu waige wema waliotutangulia. Watu wakilia siku ya Eid, na hizi ni ripoti ziko chungu nzima, kina kwenye Nidau Rayyan, kina Majalisu Shahr Ramadhani al-Mubarak ya Ibn Uthaymin na vinginevyo katika vitabu. Ikisema mtu hufunga siku ya Eid akasema, Mungu wangu nimesimama visimamo 30 na nimefunga siku 30, leo nimetoka kwenye uwanja na ngoja ya kutakabaliwa na sijui kama nimetakabaliwa. Akawahulia kweli kweli. Na hawa ni wale ambao Qur'ani imewapa taabiri ya kwamba wameamini kikweli kweli na nyoyo zao zina unyenyekevu. Wameamini kweli kweli na nyoyo zina unyenyekevu. Na mtu ana kilio, je, nimetakabaliwa ama sijatakabaliwa? Hili sigeni katika kuelezeni nyinyi katika kila kipindi na katika kila munasaba. Hakimul Asami kwenye swala yake tu, hal hadha gharibun alaina, hili ngeni kwetu sisi? Suila kaifa anta idha dakhalta as-sala, faqala ana idha dakhaltu as-salata taraktu ad-dunya wama fiha wa man fiha. Wewe huwa vipi ukiingia katika swala? Mimi nikiingia katika swala huiacha dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani. Kaifa dhalika, vipi uingie kwenye swala uiache dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani? Ana idha dakhaltu salata ja'altu ka'anna al-ka'bata amami, mimi nikiingia kwenye swala ifanya kama al-Kaaba iko mbele yangu. Wal mauta warai, na mauti kayafanya yako nyuma yangu. Wal jannata an yamini, na pepo kaiweka kuliani mwangu. Wanara an shimali, na moto kauweka kushotoni mwangu. Wasirata tahta qadamai, na sirat kaiweka chini ya nyayo zangu. Wallahu muttali'un alayhi, na Mungu kamweka juu, ananichunga kwa ile swala. Thumma atimmu ruku'aha, kisha anatimiza rukuu zake. Wasujudaha, na sijda zake na sujudu kama kawaida. Fa idha sallamtu, ninapotoa salamu, la adri aqabilaha Allahu am raddaha ilayya, nikitoa salamu sijui Mungu amenikubali ama amenitupilia mbali swala yangu. Na swala ndiyo hiyo jamani, si swala ya kudoma nchama kama ndiva kustona haraka haraka kutoka, hapana. Swala ambayo yaingia kwenye mizani, sallu kama raitumuni usalli, swala inayoingia kwenye qaulullahi ta'ala qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, Lakini na huyo mwenyewe mwenye kufanya hivyo hana dhamana ya kuwa swala nimetakabaliwa ama atakabaliwa. Sio sisi sema kwamba khalas tushafunga, tushasimama visimamo vya usiku, tumefanya matahajjud, tumeomba sana, bas hukubakisha. Hapana, shati kuwe na wasiwasi, kuwe na wasiwasi. Wasiwasi ehe, limetakabaliwa ama litakisha umuombe Mungu. Tumefahamiana? Haya. Mwingine akasema faya shahra siyamu, faya shahra siyami fadatka nafsi, ewe mwezi wa saumu, nafsi yangu imejitoa muhanga kwako. Tamahal birrahili walintiqali, tamahal, taratibika katika hii safari na katika kutugura. Fama adri idha mal'amu walla, sijui mimi iwapo huu mwaka umeelekea kunipa mgongo kuondoka. Wa'atta biqabili fi khairi hali, umeahidi kuja kurudi na kukabili kwa hali iliyo mzuri. Atalqani ma'al ahyai hayyan, je, ukirudi tena utanipata mimi niko hai pamoja na walo hai? Am annaka talqani fil lahdi bali, ama utanipata mimi kwenye mwanandani ufuko kaburini na nishatakalika na nimemalizika. Fadhalika halu duna dawaman, hiyo ndio hali ya daima ya dunia, ndiyo dunia ilivyo daima. Firaqun ba'da jam'in wartihali, kufarikana kutengana baada ya kuwa tumetangamana tumekusanyana na kusafiri, mara kila mmoja amemwata mwenzake. Je, Ramadhani itakaokuja utanikuta niko hai ama utanikuta kaburini tena nimeisha? Ramadhanun kad rahilta fama asaya aqulu. Mwingine asema Ramadhani, hakika wasafiri, nisemeje mimi, nisemeje? Wadamu min alami lfiraqi yasilu, na machozi kwenye utungu wa kutoka Ramadhani, kufariki ni kutufariki, kututoka, machozi yamiminika. Amun madha ghafatil qulubu wa ajdabat, ni mwaka hii Ramadhani, mwaka umepita, lakini nyoyo zimelala. Wa ajdabat himamun, na bidii pia zikaganda. Wa ankarati thimara huqulu, na mashamba sasa yakakataa kutoa matunda, au sivyo? Ikiwa umekaa jamidan jumuda thuluji fi ka'i almuhitat, hutaharak fi shahr Ramadhani almubaraka, ni kana ambaye hakutaharaki kwenye kuliamirisha shamba lake, litatoa mazao kisampuli gani? Wastamfaratna lilmabahiji anfusun, ikatukimbiza sisi nafsi kwenye ya starehe. Malat ma'al ahwai haythu tamilu, ikawa nafsi hupinduka pamoja na matamanio, namna matamanio yanavyopinduka. Lakini juu ya yote si Ramadhani waondoka. Falaka tahiyatu ma aqamta bi ardhina, maamkuzi mema yawe kwako kwa muda ulokuweko na sisi katika ardhi yetu. Walaka tahiyatu mahtawaka rahilu, na uwe na maamkuzi kwa mkusanyiko ulokusanyika kwako kwa hiyo safari yako. Ala kulli hal, matarajio yetu sisi kama Waislamu ni kwa kuwa tumefanya na tumejitahidi, na matarajio yetu hatukukata tamaa ya kwamba tutalipwa, lakini zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali saumu zetu zote inshallah. Sasa lile ambalo linatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna babu tauba, na babu tauba hauna tahsisi ya mwezi ya kwamba lazima kutubu kwetu sisi wenkutubu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutubu ni masaa 24 kwenye kuvuta pumzi kwako, lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani waambiwa nziada, na mtu huzidisha yote ayatendayo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kifungu muhimu tu katika kuunganisha haya, mlango wa toba ni maftuha. Ikiwa mlango wa toba uko wazi, fa ila rabbikum anibu, kwa Mola wenu rudini.
Na sote turudi kwa Mola wetu. Qaddim linafsika taubatan marjua qabla almamati wa qabla habsi alalsuni badir biha ghalaqa nufusi fa innaha dhakhrun wa ghunmun lilmunibi almuhsini. Asema changuliza kwa nafsi yako toba ya matarajio kabla ya kufa na kabla ya ndimi kufungwa. Kutakuja wakati ndimi zifungwe, wataka kunena huwezi kunena. Fanya haraka kabla ya vifungo vya nafsi, uweke akiba na ughanimike kwa mwenye kurudi kwa Mungu, mtu ambaye ni mzuri. Lakini hapa ninavyotaka, kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusifu wenye kurudi wasimamapo kwenye makosa, wanasema thumma yatubuna min qaribin, mkitakacho muhimu kwa faida yangu na faida yenu. Tahdid ya muda wa ukaribu kwenye hii aya ni ukuruba gani utakiwao wa wewe kurudi kwa Mungu kwenye hii aya. Thumma yatubuna min qarib. Awalan, Abdullahi ibn Abbasi wasuddi yasema kurudi kwa Mungu wewe ni qabla almaradhi walmauti. Alan, qabla almaradhi walmauti ni kabla hujaugua. Hivi sasa tumekaa tuko salama, kila mmoja afya yake iko sawa, ndivyo sivyo? Nuqaddir, tukadirie. Sasa kabla almaradhi ni hivi sasa niko sawa, ni kabla sijaugua. Nisingoje kwa sababu sijui nitaugua wakati gani, lini. Sasa maadamu hivi sasa niko sawa sawa, nazungumza sawa sawa, mwanisikiza sawa sawa, ni kabla huja tena, hata sikuugua kuingia kitandani, kabla hujaugua kwa namna yoyote ambao ni kinyume cha kutoka kwenye desturi mwili wako, kabla hujapigwa na mshipa wa kitwa, kabla hujasikia tu tahfash tahfash za kimwili, tubia kwa muda huo. Au kabla almaut, ni uko hai hivi sasa, si kabla almaut useme tatubu wata Ramadhani itakokuja, wiki itakokuja, Ijumaa mpaka Ijumaa. Hapana, kabla almaut ni masaa 24 kwenye maisha yako uwe uko standby we. Kabla almaut yaweza ni kabla sijateremka katika hii mimbar, madamu nazungumza niko sawa, kabla sijateremka toba iwe inapita. Kwa nini? Wakati wowote unaweza kupelekewa mikono na wahusika walopewa jukumu hilo. Huo ndio muda, kwa sababu asemaje, hii qarib aliyoitaja Mungu, kullu ma kana qabla almauti fahuwa qarib, kila ambalo ni kabla ya mauti liko karibu. Wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib, kila litakalokuja liko karibu. Tungaona mbali ni sisi, sisi twaona mambo mbali, lakini mambo ni karibu sana. Kuna walosema tubu kabla algharghara, kabla roho haijafikia hapa. Na kabla roho haijafikia hapa, usingoje ndio uko kitandani achupiga kata na toe hufa, hujui. Ni vile tu ni kabla ya ugonjwa wako, ni kabla ya ugonjwa wako, kwa sababu hizi si saa ambazo mtu haweza kuzifahamu. Kabla algharghara tu. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana mtu aweza kutubu na Mungu akamsamehe madhambi yake yote, ikawa kama hakufanya dhambi kwa nusu saa kabla ya kufa, na akawa pengine amekuwa kizere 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 kabisa, hakubakisha la kufanya katika kumuudhi Mungu wake, mpaka kwenda kwake kwenda kwa hiyo sana kujishikiza shikiza. Lakini kwenye nusu saa tu kabla ya kufa aweze ikawa kayaumin waladathu ummuhu wala ishkala fi. Twaweza kuikataa toba kwa fatwa, si kuikataa toba kwa kuwa sisi tumeimiliki toba. Kwa muono wa sharia tukasema hapa, kulingamana na ulivyotubia, pana uwezekano haikukubaliwa toba yako. Kivipi? Mfano, ujepe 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 mpaka tena ndakuwa mtu nzima hujepa, mpaka sasa wajaribu na uchuzima wako kwenda kujepa kwenye ukuta ambao ulikuwa ukiruka kana goli wa kimataifa. Siku hiyo ukienda wataka kuruka, mara wewe mwenyewe ukasema ah, Ukuta namna ulivyo hivi sasa nilivyo, siwezi tena kuruka hapa. Afadhali sasa nirudi kwa Mungu, manake siwezi tena, sitoba. Kwa sababu warudi sitaki, nataka kurudi kwa Mungu, siwezi tena. Peleleza sana, siwezi tena. Waambiwa kwamba kwa hapo hukuata lile la kutaka kujipa kwa ajili ya Mungu, kutaka kutubu. Umeata kwamba kwa huwezi tena kuruka. Mzinifu anazini, anazini, anazini mpaka sasa nitakuwa hawezi tena. Sasa sema sasa siwezi tena, fadhali niate. Umeata huwezi tena, si kwa masala kwamba kwa nimeata nataka kutubu. Kuata kutaka kutubu kwa uchuzima wa kushinda vachu wazima, nkana riwaya inayotupa au ukiangalia Shifau ruhi lisaqimi walmajruh, nurun ala nuri fi fadli salati wassalami ala rasul, jibalu dhunubi wa sailul ghufran. Vitabu vitatu vinavyozungumza namna mtu kurudi kwa Mungu tu. Ule mtu mzima alotoka kutaka kwenda kutubu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, billahi alaik, alikwenda kutaka kumuuliza swala, hivi nilivyo mimi kitaka toba Mungu atanikubalia? Hivi nilivyo. Sawazisha mambo, manake usije ukaniambia hu pia si aliko ni mtu nzima honda kwa kujishikiza shikiza, mbona alirudi kama siku aliyozaliwa na mamake, hana dhambi tena, na ule ni mtu nzima tu, kuna siwezi tena kuruka. Mbali mwenechu, mbali kwenda na uchuzi wako usema jikuta hili lilivyo, siwezi tena kurukia. Basi kama siwezi tena kurukia, ina haja gani tena kujepa? Siwezi tena kurukia, mbali hilo kwa kuwa umeata, hutaki tena kujepa, huwezi kuuka. Ukiweza ungerukaruka hivyo hivyo, lakini mtu nzima huu alijilaumu, asema do, sikubakisha mimi kumuudhi Mungu, lakini kipindi hiki mimi kintaka toba Mungu atanikubalia? Wallahi hivyo kumbe ishapitika kwenye arshi ya Mungu na Mungu ashaikubali, hajatoka kumfuatia mtume kwenda kuliuliza hili swali. Lakini akajishikiza shikiza akaenda. Alipoenda akamwambia Rasulullah, hivi ndivyo kweli mimi nitakubaliwa toba? Kumbe ripoti imekuja kwa mtume kabla hajafika. Akamwambia akija mwambie tu kama siku aliyezaliwa na mamake. Alipokuja mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia hakuamini, aligeuza na fimbo yake na kujishikiza shikiza, na zilikuwa zikisikika kuadhimisha Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, na huku ajikokota kokota arudi nyumbani na furaha za hali ya juu kuwa hakuamini. Sasa Waislamu, mimi na wewe sasa, mimi na wewe kwalotubu kurudi kwa Mola wake kwa misingi na masharti ya toba itakiwao, muache swala lake na Mola wake. Kwalotubu kurudi kwa Mola kwa misingi ya toba itakiwao, muache na Mola wake na mpe matarajio asa Mwenyezi Mungu amekusamehe. Lakini usimshtukie alokuwa na udhia wa maasia kisha ukamuona ameingia msikitini Ramadhani nzima, ukamfanyia stizai, na wewe pia umeingia msikitini, umetubu sasa, umetubu, ukahondodeleke umetubu kikweli, umetubu. Wewe unaomuuliza maswala hayo, wewe huna kibali chochote, huna kibali cha hayo. Tuachieni majukumu haya kumwachia Allah tabaraka wa taala. Sisi tuweni na tamaa tu kwa tunayoyafanya yaingie katika mizani, na toba tunazotubia kwa Mola Mungu atusamehe dhambi zetu. Na haya tunayoyasema, tunayasema kupeana tamaa na matarajio ya kuwa mtu asikate tamaa kwa Mola wake maadamu avuta pumzi, wala makosa yalofanywa na walofanya makosa imewekwa kwenye mizani, ukafanya kiasi cha kuijaza dunia, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa masekonde tu, kwa toba iliyo sahihi, itakuwa kama ambavyo hukufanya kitu chochote. Itoshe hadithi iliyoko kwenye Bukhari kwa kufungia maneno yetu. Hadithi ni maarufu, na kisa hiki munachotolewa kupitiwa kwa ujenzi wa hadithi hii iko sawa. Ule mtu nzima alofanya makosa hakubakisha bila kuhesabika, kisha katoa wasia, Na wasia pia kwa mujibu wa misingi ya sharia yetu kwa sasa tulivyo. Lao utampelekea shekhe yoyote atakwambia wasia kama huo kwenye mizani ya sharia ni wasia wa maasia, si wasia wa twaa, na wasia wa maasia hautekelezwi. Lakini kule mbona kulitekeleza? Allahu alam, Allahu alam, sisi nkuamini ilivyokuwa na kuwa tusikate tamaa. Alifanya makosa, hatimaye akatoa wasia kuwahusia watoto wake, sikubakisha. Kwa hivyo mimi nataka nikifa, choma maiti yangu, peperusha jivu kwenye bahari. Maarufu hiyo na ni sahihi, hakuna wasiwasi wote. Haya, akafanya hivyo. Alipokufa jamaa akaichoma ile maiti huyo, jivu likapeperushwa kwa bahari. Mawili katika taaliki na mawili katika ufafanuzi wa mabingwa wanavyoni. Kuna wanaosema hapo kwa hapo Mungu aliiambia ardhi, tekeleza ulichokibeba, akasimama. Pia sipingi moja kwa moja, kwa sababu waloshika msimamo huo wamenizidi kabisa. Na pia sigeni, Mungu ala kulli shay'in qadir ni yule ambaye alimfisha kiumbe kimoja kwa karni nzima kisha akamsimamisha. Ilikuwa si kiyama, ilikuwa kwenye dunia hii. Amatahu Allahu mi'ata amin, kisha akamfufua na akamwambia umekaa kiasi cha muda gani? Akasema nimekaa siku tu ama baada ya siku au nusu ya siku, kwa kulithibitisha la kufufuliwa jambo liko. Kama ni hivyo okay. Haya, lakini wanaosema hapana, siku ya kiyama, siku ya kuhesabiwa. Mungu kumsimamisha mbele yake kumwambia lililokupelekea kwa yote uliyoyafanya, kisha kutoa wasia, wasia ukawa ukifa ufanywe ulivyofanywa na ukafanya hivyo hivyo. Akasema khashiyatuka ya Rabbi, kukuogopa tu wewe Mola wangu mlezi ndio lilinifanya hivyo. Mungu ambaye anenda, mmekusamehe. Ni hisabu zako na ni hisabu zangu, ni hisabu zako na ni hisabu zangu. Sisi uchia vangapi motoni? Sisi huva sukuma kwa dhitwa vangapi motoni? Kama ambavyo hizo funguo za moto tunazo sisi. Sisi huvashia vangapi jana, kama ambavyo hiyo jana mwirathi wa wazazi wetu. Ha? Sisi hatuna jukumu la kuntia nchu peponi, wala hatuna jukumu la kuntia nchu motoni. Ni ghururi tu maskini ambao gharratna al-amani wa gharratna billahi wa gharrana billahi al-gharur. Matamaniwa na hawa ndizo ambazo zimetutawala tukatoa hukumu hizo kwa udanganyifu wa hawa za nafsi na kudanganyika kwa kudanganywa na mdanganyifu shetani. Ukaweza kumkabili mtu wewe finnar, wewe finnar, wewe fil janna, wewe janna, wewe finnar. Angekuwa raha, angekuwa raha sana. Wewe motoni, wewe peponi, wewe janna, wewe peponi. Nini? Sisi tuandama alama tuliopewa, innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Na hisabu zako mwanadamu, na nasema hiki hata sina wasiwasi, huna kibali wewe cha kumwambia wewe mtu wewe peponi, wewe ni wa motoni. Sisi tunaweza walopewa vibali vya kihakika wakitoa maneno hayo kwetu huwa ni hakika alolengwa kuwa ni wa peponi kweli. Kana vile visa chungu nzima, watu wakitembea wakijijua watu wa peponi, kilitoka kibali kwa mtume na kibali hiko kilikuja kutoka mbinguni. Hawa watu wa peponi watembea wajijua watu wa peponi, na walowajua wakiulizwa wasemaje kuhusu Abubakar, wasemaje kuhusu kada, hawa watu 10 katika walobashiriwa, nkibali kilitoka huko. Si mimi na wewe, si mimi na wewe kabisa, abadan. Waweza wewe ukanihukumu moto kwenye hisabu, pengine ikawa mimi ni katika darajatul ula fil janna, na waweza ukamhukumu mtu pepo wewe na ikawa katika darkul asfal minan nar. Kwa hivyo tuweni makini hapa sana ndugu zanguni katika imani, katika kuusurufu moto na kusurufu pepo tutakavyo sisi wenyewe. Toba mlango wake ni maftuh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu warudi kwake.
Na hafurahi mtu akitorudi kwake, na waja wote mwaja wa Mungu, watiifu na waasi wote mwaja wa Mungu, na wote wastahiki kurudi kwa Mungu, wote wastahiki kurudi kwa Mungu. Hakuna ubaguzi. Waasi mwaja wa Mungu, au sivyo? Walevi mwaja wa Mungu, waizi mwaja wa Mungu, watu wa maskani mwaja wa Mungu, watu wa kunyakulia watu vipoti barabarani kwenye matatu mwaja wa Mungu, watu wa kunyakulia watu kofia Ramadhani waja wa Mungu. Wote hao waja wa Mungu. Litakiwalo kitu kimoja tu, ni kukacha basi, sinyakui tena, tarudi kwako Mola wako mlezi. Mola wake mlezi akwambia kwamba kuwa lakini ulikuwa ukinyakulia watu vipoti. Hamwambii hivyo. Bora urudi tu kikamilifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubali toba yako. Kwa hivyo wote wakosa, ni sisi tuwapeni morali wa kuingia katika misikiti na kurudi kwa Mungu. Ndilo linalotakiwa. Si mtu hajarudi kwa Mungu na uzidi kumkimbiza. Si nidhamu katika nidhamu ya Uislamu wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atutakabalie saumu zetu, atujalie yote tuliyoyafanya katika mizani ya wema wetu inshallah yaumul qiyama, na asitunyime lolote tulilolitenda ikhlasan liwajhihi, kwa ikhlasi kwa ajili ya kutaka radhi zake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ikhwatal iman, tuwe makini tu kwa kuwa siku zilizobaki ni chache. Kisha tuwe ni makini katika masala ya Eid biidhnillah, popote pale ambapo kutathubutu Eid litaendelea. Isipokuwa tu ningependa kuwapa taarifa, na ni haki niwape taarifa kwa sababu tuliko tuko pamoja inshallah biidhnillahil karim. Mimi nawatakia kila la khair katika saumu zenu, na nawatakia kila la khair katika kila mlilolitenda, nawatakia kila la khairi kule kushirikiana kwenu katika hata muhadhara wangu kwenye mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, upungufu ni mchache sana, lakini toka tulivyoanza muhadhara mpaka leo alhamdulillah tunashirikiana vizuri. Tudumu kwenye ushirikiano, tutafika kwenye mengi, na tudumu kwenye kushikana, tutafika kwenye mengi, na tudumu kwenye kusameheana, tutafika kwenye mambo mengi. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo jazakumullahu khairal jaza. Isipokuwa tu mara hii mimi sitakuwa na nyinyi katika salatul Eid, sitakuwa na nyinyi kwa sababu na wenzangu karibu miaka 20 watamani mimi nishirikiane na wao. Kutoka ntoke sijaswali Eid na wao.
Sasa wamenitaka na mara hii niwe na wao, ndugu zangu, walimu wangu, wazazi wangu kwenye kijiji changu. Kasema mara hii haiwezekani, lazima niitikie huu mwito. Kwa hivyo inshallah Jumatatu akipenda mwenye, Jumapili tutahitimisha muhadhara wetu wa tafsir. Jumatatu mimi naelekea inshallah kwenda kutangamana na Waislamu wenzangu pia na ndugu zangu kwa salatul Eid. Na hapa mambo yataenda kama kawaida inshallah. Mambo yataenda kana kawaida. Ndiyo matarajio yangu. Wala musilete lete zenu. Musilete lete zenu katika masala ya Eid. Kule kufane na huku kufanyeje? Kufane. Mushirikiane. Muondoshe ondoshe fitna fitna. Muondoshe ondoshe vijineno vijineno vingi vingi ambavyo vitapeleka kwenye. Onyesheni umoja wenu kana mabarobaro, na jambo litimie kana kawaida. Isiwe ikiwa maana itakuwa lilikwenda likafana, lakini mpaka lilipofika hapa kulitoka A B C D, ni makosa. Na hivi mimi siogopi kuambia, mwaelewa. Shikamaneni kwa wema na Mungu atushukanishe kwa wema inshallah. Liswaliwe Idi kama kawaida, na kule Mwenyezi Mungu alifanishe na kila pahala ambapo lengo ni msimamo mzuri wa kulidumisha la Mungu na kuisimamisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisimame kwa sawa, uonekane umoja halisi ni umoja gani, biidhnillahi alkarim, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Na tutakuja kuonana na khutba zetu zitaendelea kwenye silsila kama kawaida. Barakallahu fikum wa kullu amin wa antum bikhair.